Akaondoa gari bila kujua tunakwenda wapi. Naomba usichelewe kunirudisha nyumbani kwa sababu nimefanya kutoroka tu. Mamangu ni mkali sana. Nilimwambia Jimmy huku nikimlembulia macho yangu mazuri, nikamwona ananitazama kama anayepania jambo fulani hivi ndani ya moyo wake. Aliniitikia kwa kutingisha kichwa huku uso wake ukiwa umejaa na tabasamu pana. Mtoto wa kike nikazidi kuchanganyikiwa. Aliendesha gari kwa muda mrefu, mara tukatokezea kwenye jengo kubwa la kisasa lililokuwa limeezekwa kwa makuti upande wa mbele. Bila hata kuuliza nilijua pale ni hotelini. Mlinzi akafungua geti na Jimmy akaingiza gari mpaka kwenye maegesho. Hey, kumbe tumekuja baharini? Nilimuuliza kwa mshangao baada ya kubaini kuwa kumbe hoteli hiyo ya kifahari ilikuwa ufukweni mwa bahari ya Hindi, upepo mwanana ukipiga kutokea baharini na kunifanya nijisikie kama nipo peponi vile. Japokuwa mimi na ndugu zangu tulikulia Dar es Salaam, lakini hatukuwa na mazoea ya kutembelea sehemu za starehe kama hizo. Nakumbuka kwa kipindi chote cha maisha yangu niliwahi kwenda ufukweni mara moja tu, tena ilikuwa ni safari ambayo iliandaliwa na walimu wetu shuleni. Sasa kitendo cha Jimmy kunileta ufukweni kilinifurahisha kuliko kawaida. Baada ya kupaki gari vizuri, tukateremka na kuelekea upande wa ufukweni ambapo kulikuwa na miamvuli na viti vya kisasa, huku watu mbalimbali hasa wazungu wakiwa wamejipumzisha wakipunga upepo. Jisikie huru Eunice, Jimmy aliniambia huku akiwa amenishika mkono. Akanielekeza sehemu ya kukaa huku akitumia muda mwingi kunitazama hasa usoni na kifuani kwangu. Nikaanza kuhisi aibu za kike kike, lakini nikajikaza na kukaa. Akamwita mhudumu. Utakunywa nini Eunice? Jimmy aliniuliza huku akiendelea kunitazama. Nikamjibu kwamba soda inatosha, jambo ambalo alilipinga sana. Unakunywa soda? Kwani wewe mgonjwa? Aliniuliza huku akitabasamu. Akaniambia anataka kunionyesha kitu cha tofauti. Lakini mimi sinywi pombe. Nilimkatisha, lakini akanitoa wasiwasi kwamba hata yeye huwa hanywi pombe. Akaniambia anataka kuagiza mvinyo laini ambao tutakunywa wote. Sikumpinga kwani hata huo mvinyo laini sikuwa naujua ni kitu gani. Tuletee Red Merlot hapa, chupa moja na glasi mbili, alisema Jimmy huku akitoa kadi inayofanana na ya ATM. Akampa yule mhudumu kisha akaendelea kunipigisha story. Nilimuuliza kwa nini amempa mhudumu kadi badala ya fedha. Akacheka sana na kuanza kunielewesha kwamba yeye hufanya manunuzi kwa kutumia kadi za malipo na sio fedha cash. Alinifafanulia kwa kina mpaka nikamuelewa. Muda mfupi baadaye yule mhudumu nadhani akaja akiwa Muda mfupi baadaye yule mhudumu nadhifu akaja akiwa amebeba chupa kubwa iliyokuwa na maandishi ya Red Merlot, akaiweka mezani na glasi zake ndefu, kisha akaanza kuifungua. Baada ya kumaliza kufungua, alimrudishia Jimmy ile kadi kisha akaondoka. Jimmy akachukua glasi yangu na kumimina kinywaji kile ambacho kilikuwa na rangi nyekundu kisha akanisogezea, naye akamimina glasi yake kisha akanitaka tugonge cheers. Nikafanya hivyo na sote tukafurahi sana na kuanza kunywa. Kumbe tamu hivi, nilisema huku nikipiga funda ya pili. Jimmy akatabasamu bila kujibu kitu. Kwa mara nyingine akanikazia macho usoni na kwenye kifua changu. Nikakwepesha macho yangu kwa aibu za kike kike. Mbona unaniangalia sana Jimmy? Eunice, wewe ni mzuri sana. Nimejikaza nisikwambie lakini naona nashindwa. Umeumbika kama malaika. Alisema Jimmy, kauli iliyozidi kunifanya nione aibu kwani sikuwahi kusifiwa kiasi hicho na mwanaume. Japokuwa na mimi nilikuwa nampenda sana Jimmy, bado aibu zilinitawala kiasi cha kunifanya nikose uhuru. Jimmy aliendelea kunipamba kwa maneno matamu, akikisifia karibu kila kiungo cha mwili wangu. Nikawa naendelea kunywa mvinyo kwa njia ya kujificha na aibu nilizokuwa nazihisi. Wakati nikiendelea kunywa, nilianza kuhisi kama nimeanza kulewa, kwani kuzungumza kwangu kulibadilika. Nikawa nahisi mdomo umekuwa mzito kwa muda mwingi nikiutumia kucheka na kurembua macho. Nadhani Jimmy aliona mabadiliko hayo, akawa anazidi kunichombeza kwa maneno matamu, huku muda mwingine akinigusa sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nikajikuta nasisimka kupita kawaida. Alimuita tena mhudumu na kumwagiza atuletee kuku mzima wa kuchoma na chips. Akaniambia wakati tunaendelea kusubiri chakula tukanyoshe miguu kwa kutembea kwenye mchanga wa bahari, wazo ambalo nililikubali bila kipingamizi. Nilipojaribu kusimama nilijihisi kuishiwa nguvu. Nikagundua kuwa ule mvinyo niliokuwa naufakamia kwa fujo Ulikuwa na kilevi ambacho sasa kilishaanza kufanya kazi. Jambo ambalo nililipenda kuhusu mvinyo huo ni kwamba kwa kadri nilivyokuwa naendelea kunywa, ile hofu niliyokuwa nayo juu ya Jimmy ilikuwa ikizidi kupungua. Nikawa sitetemeki tena, wala aliponikazia macho kifuani na usoni sikuogopa tena, zaidi ya kuzidi kuyarembua macho yangu mazuri. Nikamwona alivyokuwa anazidi kuchanganyikiwa. Alinishika mkono na kunisaidia kutembea. Tukaelekea kwenye mchanga wa bahari huku akiendelea kunichombeza kwa maneno ya hapa na pale. Kwa nini haniambii haraka kwamba ananipenda au hajavutiwa na mimi? Lakini mbona ananisifia sana? Lazima atakuwa ananipenda. Nilijiuliza maswali mengi kichwani wakati tukiendelea kutembea taratibu kwenye mchanga. Nikajikuta nimejilaza kwenye bega lake kimahaba, na yeye akapitisha mkono wake na kunishika kiunoni, jambo lililozidi kunifanya nichanganyikiwe. Tukasogea mbali ambako hakukuwa na watu, tukatafuta sehemu nzuri na kukaa, huku Jimmy akiendelea kunifanyia vituko vya kimahaba. Sijui nini kilitokea, lakini nikajishtukia nimemkumbatia Jimmy kwa nguvu, na yeye akafanya kama mimi. Nikawa napumua kwa kasi kama nilikuwa nakimbizwa na mnyama mkali. "Eunice," Jimmy aliniita kwa sauti ya huba. "Abe," niliitikia huku nikimtazama kwa macho yangu ambayo sasa yalikuwa mithili ya mtu aliyetoka usingizini. "Najihisi kukupenda sana, kwani una mpenzi?" Aliniuliza Jimmy huku akiwa amenikazia macho usoni. Nilifurahi sana kumsikia akisema maneno hayo, kwani kiukweli na mimi nilitokea kumpenda sana, ingawa sikuwa na ujasiri wa kumtamkia zaidi ya kumsubiri yeye ndo aseme. Nilitingisha kichwa kuashiria kwamba sikuwa na mpenzi kama alivyoniuliza, na mimi nikawa namtazama usoni huku macho yangu yakizidi kulegea. Nikamwona anausogeza uso wake karibu kabisa na wangu, kisha tukagusanisha ndimi zetu. Sikuwa na uelewa wowote kuwa watu wanapogusanisha midomo yao huwa wanafanya nini hasa. Nikabaki nimezubaa nikitegemea yeye ndio anionyeshe cha kufanya. Mara kwa mara nilikuwa nawaona watu runingani kwenye tamthilia wakifanya kama vile Jimmy alivyokuwa anataka kufanya, lakini sikuwa naelewa ni kitu gani hasa wanachofanya. Jimmy alifanya kazi yake vizuri ya kunifundisha nini cha kufanya. Ndimi zetu zikawa zinagusana na kusababisha nijihisi hali ya tofauti kabisa ambayo sikuwahi kuihisi tangu nizaliwe. Sijui kwa sababu ya mvinyo niliokuwa nimekunywa au mapenzi niliyokuwa nayo kwa kijana huyo, kwani hata alipotaka kuniachia niliendelea kumng'ang'ania kwa nguvu, huku mapigo ya moyo wangu yakinienda mbio sana.